Mashindano kwa kanda ya kaskazini ndio yalikuwa yanafanyika hapa Arusha, ambapo kulikuwa na mashindano kati ya timu ya mamlaka ya maji ya Arusha na timu ya mamlaka ya maji Tanga, ambapo Tanga ameibuka mshindi. Kwa hiyo Tanga ndo mshindi katika kanda ya kaskazini. Kwa mashindano hayo sasa ndo tunatamatisha mzunguko wa kutafuta washindi katika kanda zote nchini Tanzania. Tumeshazunguka kanda zote kuanzia kanda ya kati mpaka ya kanda ya kaskazini. Kwa hiyo sasa hivi hapa tumetamatisha. Kilichobaki tu sasa hapa ni kuanza kwenda kufanya mchakato kwa ajili ya mashindano ya fainali. Fainali ambazo zitafanyika mjini Dodoma.
Timu zilizo qualify kwenda Dodoma nazitakia tena kwenda kufanya maandalizi ya mashindano haya kwa ajili ya kuanza hiyo tarehe 6 mwezi wa 11. Lakini pia tunasisitiza nidhamu kwa timu zote, hasa zikiwa zinahusisha wafanyakazi wa mamlaka za maji nchini, kwa sababu nidhamu ni kitu muhimu na pia ndio taswira hasa kwa wateja wetu ambao ni watumiaji wa maji. Kwa hiyo tumehamasisha michezo hii ili kuweza kuihusisha jamii ishiriki na mamlaka za maji nchini katika kupunguza maji yanayopotea, kwa sababu maji yanapopotea inakuwa ni gharama kwa watumiaji.
Arusha ni mpinzani wetu, amejiandaa na sisi tumejiandaa, lakini mpira ni mchezo wa dakika 90. Kabla ya mchezo kulikuwa na mambo mengi sana, kila mmoja akitamani ashinde, lakini tunashukuru Mungu Tanga UWASA tumetoka kwa ushindi. Kwa hiyo, lakini siri ya ushindi kubwa ni maandalizi bora ambayo tumeyafanya.
Mchezo wa leo wa kati ya Tanga UWASA na UWASA, ni Arusha Urban Water Supply, ulikuwa mzuri na pamoja na kuwa mzuri wanasema kwenye kushindwa, kwenye kushindana lazima apatikane mshindi. Kwa hiyo tumepata nafasi za kutumia, wameshindwa kutumia, wenye Tanga wamepata nafasi yao moja wameitumia, basi ushindi ulikuwa uko upande wao. Ninawaomba hata wasi, kuna kitu kimoja huwa wanasahau. Kwa mfano haya mashindano ni kwa ajili ya watumishi. Sasa kama mashindano kwa ajili ya watumishi, basi wazingatie vigezo na masharti ya watumishi. Na pale kunapokuwa na wasiwasi ya kwamba mchezaji fulani anatumia kitambulisho sio cha kwake, basi wawe tayari mpira usianze mpaka swala hilo liwe limetatuliwa.
Kupoteza kwetu tumejifunza kitu. Haya ndio itakuwa maandalizi ya kwa ajili ya kwenda Dodoma tarehe 6. Yale madhaifu ambayo tumeyaonyesha kwenye mechi hii nafikiri tunaenda kuyafanyia kazi, tumeyaona. Tutakapoenda Dodoma tutakuwa tuko kamili.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika timu 16 zinazoenda Dodoma na timu yetu ipo. Kwa hiyo tuwaahidi kwamba itakwenda kuonyesha nidhamu ya hali ya juu na itakwenda kuonyesha mchezo mzuri tu zaidi ya hapa walivyoonyesha, lakini kikubwa tunaahidi kwamba lile kombe linarudi.